Hello and welcome back to Obinna TV Updates. It's your host Jackie Ogaga na niko na hapa with the one and only Mr. Clear the Air. Mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Niko top. Yes.
Mpya niko fiti.
Aha. Hata mimi niko best.
Aha. And of course, guys, if you don't know Mr. Clear the Air, najua wengi wenu mnamjua and you know he's a very good boxer. He also participated in the Vurugu, but unfortunately, wacha tujue hiyo story ilikuwaje, si ndio? Maybe Mr. Clear the Air, from first things first, ulisikia uliitwa ama wewe ndio ulitafuta hii chance ya kufight siku ya vurugu?
Nilitafutwa. Niliitwa. Niliitwa na Obinna. Yeah.
Maybe kuitwa pale na Obinna, how did it make you feel wewe kupewa hiyo opportunity?
Nilifeel hiyo pride, nilijiona ni kama I'm very special. I felt the only one out of the many who are there. Nilifurahia sana kupatana na Obinna na vile alini hype nilijua kutafutwa na Obinna pia si mchezo. Lazima kuwe na something yenye unaweza jivunia ndio akutafute.
Pale ushaitwa, ushaona opponent pale. Maybe ulikuwa na uoga yote ama ulijua huyu nitampiga?
Hakuna uoga mimi nilikuwa nayo. I trained boxing na nilijua naenda kufesiana na tunaenda vita. Naenda vurugu. Unajua ilikuwa inaitwa vurugu challenge. Kwa naenda vita. Though nilikuwa najua boxing vizuri sana. So I went there boxing bana. So opponent akakuja vile alikuja.
Au unasema pale opponent alikuja venye alikuja. Maybe have you done boxing before ama ilikuwa your first opportunity?
Actually it was the first opportunity kwa hiyo ring nikiwa na Obinna. And okay, nikisema first opportunity ni ile first opportunity yenye hata wewe una understand. Hiyo Kasarani haikuwa mchezo.
No, yeah.
It was the biggest opportunity. It was the Kenya mzima ilikuwa inaangalia pale, the world was there. We were very excited ujai perform mahali kama pale, wewe ndio star, kina Khaligraph Jones walikuwa pale wamekuja kukuona wewe kama star. How can it happen? So tuna feel hiyo pia kulikuwa na hiyo ka feeling, unaona?
And of course tuliona pale day ya weighing mlikuwa sawa, mlitishiana. Then the next day of course tulikuwa kwa ring. The moment uliingia kwa ring, how was the feeling? Ndio crowd over 5000 people wako pale wanakuwatch, ref ako pale and you have to fight. Ulifeel aje ndani ya ring?
Kwa ring pale hakuna mchezo. Kwa ring pale hakuna mchezo. Mliona opponent badala ya kucheza boxing alikuwa anacheza street fight. Alikuja kucheza street fight. So wakati sisi tulikuwa tunajaribu kupanga boxing, yeye anasukuma street fight. So tukaamua to switch to street fight. So ikakuwa ni vurugu street fight, unaona? So opponent alikam street fight na hakuniambia anakam street fight. Akanipata pata pale off guard kidogo, but nikakuwa recognized the winner na singerudia ile match. Singerudia ile match. Nilikuwa nishatangazwa winner. How can you rematch? Kwa nini? Nikasema kama kutakuwa na rematch ingine itengenezwe tupatane hata kama ni Mombasa, sasa tumpigie kwao. Sasa ile sasa tunaenda boxing. Yeye mwenyewe aseme ni boxing ama ni street fight. Achague kati ya hizo vitu mbili, ni boxing ama ni street fight. Kama ni street fight pia atangaze street fight. Tutrainie street fight. Kama ni boxing pia atangaze ni boxing. But ile ring, sema kweli ile ring si mahali pa kuchezea. Dakika kidogo tu lakini umesweat kama ghasia. Si mchezo.
You've mentioned pale ulitangazwa winner and kidogo crowd ilikuwa inasema no, your opponent pia alikuwa anasema no. Maybe do you think kuna place ulienda wrong?
Kuna place nilichezwa na ukishachezwa haina shida. Unangojea, unajua asiyekubali kushindwa pia sio mshindani. Kuna place nilichezwa na alikataa kushinda pia, yeye si mshindani, na mimi nilikubali maybe kusema ametangazwa, nilimshinda, yeah. So kuna mahali penye kulienda wrong kidogo juu alikuja kwa ring na hasira. Alikuja na hasira na alikuwa anataka tu kutoa mtu, unaona? Hakuwa amekuja boxing, si hasira. Boxing tulikuwa tumekuja kupanga. Of which mimi nilikuwa nimekuja boxing, kwa nimekuja kupanga. Mimi napanga naona game inapanguliwa, napanga naona game inapanguliwa. So I went on decided, nikaamua sawa sawa. Si kama amekuja street to change to street fight. Yeah.
Ukishatangazwa mshindi, you are happy of course, your people celebrated you. Alafu kidogo kidogo a rematch was called, ukakata. Maybe why did you refuse a rematch?
Singekubali rematch sababu ya watu kadhaa hapo, wawili watatu. Yeah, walikuwa wanataka tu kufeel ama failure kwa sababu because of Maybe bettings nini zilikuwa zimebidi zimefanyika and they didn't want to lose maybe, unaona? Watu walikuwa pale, they were inciting nirudie match. Mi singerudia ile match. Wewe umetangazwa mshindi, how can you redo the match? Ni wachane na hiyo match, wache watu in suspense. Yeah, na hata tusipongee mingi sana kuhusu rematch na kuto rematch na nimetangazwa mshindi. Sasa pale kuna washindi wawili walitangazwa. Kuna mimi nilitangazwa nikiwa mshindi wa kwanza, ule alitangazwa akiwa mshindi wa pili. So tutafutane hii kitu itengenezwe tu vizuri, turudi rematch, mshindi lazima kuwe mmoja. Yeah, exactly.
At the moment ulikata pale a rematch na ikasemekana yeye ndio mshindi, maybe did you feel like going to the ring ama ulisema tu ni sawa iko hivyo?
Okay, kulingana na mimi mwenyewe vile najielewa na vile najijua, nikishaamua kufanya kitu I don't regret it and I don't regret why I've done it. Na nikishajua nimekataa na watamtangaza mshindi, ilikuwa kwa kichwa yangu na I knew they'll do it because sitaki kuongea mingi kwa sababu nilijua watamtangaza. Sikufeel vibaya. What I was very proud of, nilikuwa first time yangu I went there nikafanya my best. Kuna wasa wanani congratulate, wananipea morale, wananiambia next time utado best kushinda venye umedo saa hiyo. But walini big up, wakaniambia niko sawa, I was there. Yani hata sikukasirika in any way. Ile ilikuwa platform kubwa. Why mbona you get sad na umefika pale? And it's your first time. Unaona? The next time tutafanya bidii, tutatia bidii, tuta train poa, tuta come good. Alafu pia hii match pia niliitiwa one week tu. Unajua pia unafaa ukuwe prepared mentally. Hata kama huwa na train, ukiwa na game unakuwa prepared mentally. Sio ambiwa after one week uko na game. Pia game nilirushiwa game kama nimechelewa. Of which pia nilishukuru tu. Siwezi sikia vibaya ati kwa sababu mtu ametangazwa mshindi ati sijui nimenyimwa. Pia mimi nilitangazwa mshindi. Kwa hiyo ring nilitangazwa mshindi. So kwa nini usikie vibaya? Ametangazwa mshindi, amefanya nini? Ametangazwa mshindi, amedu. Hakuna.
And of course, maybe what's the future? Are you planning for a proper rematch na Munasor pale?
Actually, nimereach Obinna, Obinna pia amenireach. Kutakuwa na rematch. Amesema hata kama ni rematch yangu mimi na Munaswar itakuwa pale Mombasa kwa beach. So tuko na rematch and we are going to be prepared. Tunaenda kujitengeneza sasa vizuri. Strategy yake tushaijua, tushamuelewa, tushajua yeye ni nani, tushajua game yake, tushajua mind game yake, tushajua yeye ni mtu wa hasira. So kuta rematch bado. Watu wajitayarishe kwa rematch and we are coming back. So hatuachilii hii round hii. Round hii si mbaya, round hii tunapigana mpaka wa mwisho anabaki anasema nimesurrender. Exactly.
So umesema uko ready for the rematch.
You're very ready. Yeah.
Maybe what can you tell him? Unaweza mcongratulate ama hiyo haikuwa win?
Najicongratulate kwanza. Congratulations to me because nilitangazwa mshindi mbele yake. Akakataa. So watu wanajua nilitangazwa mshindi, ikataniwa around. So I congratulate myself first because I'm the first winner. Yeah? Pia yeye pia nikuje nimcongratulate kwa sababu tulifesiana naye kwa ile ring. Hata yako anafikiria ni rahisi, alikuwa anafikiria tu ni rahisi. Pia alisikizia. Pia mimi namcongratulate kwa kusikizia. Ilikuwa rahisi.
And also Oga Obinna has organized something to take the boxers pale kwa President Ruto. How do you feel about that? Na pia him putting this whole thing together, akikurecognize, akakupea chance, it was something big. What can you tell him?
Mimi nataka kuambia Obinna, manze asanti sana, mimi nimeshukuru. Nimejaribu nikiwa peke yangu. But kujaribu nikiwa peke yangu ndio imefanya ukaniita. Lakini kuniita kwako si ati mimi ni mnoma sana ama najua sana. Watu ni wengi, lakini out of the all Kenyans wewe ulinichagua mimi. Manze Obinna, mimi nakurudishia shukrani kwa sababu hii journey manze ni yako. Siwezi jipiga kifua hata kidogo. Nime make step. Manze ukijua zile simu zimekuwa nikipigiwa from the match mpaka watu wako majuu wananipigia tu, "Allan, tunakuona." Yaani manze mi nataka kushukuru Obinna TV, Obinna, entire Obinna family manze, imenisaidia, imenibeba. Sasa niko next level, mimi sitakudanganya. Level yangu sasa imepanda kidogo na nijua ni kwa sababu ya Oga Obinna. So Obinna, keep it up, inua mayouth, shikilia mayouth. Usisikie wasee, wachana na wasee. Wasee wataongea mingi, hakuna mtu mwenye watu wanaongea tu. People talk. Yes, kuna wale wanasema nilipigwa, kuna wale wanasema nilishinda. So hizo ni vitu tumezoea sisi watu wa social media. Obinna, keep up strong. Usijaribu kusikiza mtu. Mimi nimejua mahali nimetoka, mahali umenitoa. So wewe usijaribu kusikiza mtu.
Wewe endelea, mimi nakushukuru sana manze. Mungu akubless, Mungu akuongezee siku mingi bana. Ununue magari zingine na zingine na zingine zenye wanasema ati sijui ulifanya nini, uzinunue na ukuwe nazo manze. Huwezi tu support na wewe mwenyewe ujisupport. Lazima out of to support pia wewe ujisupport. Lazima pia utumie penye sisi tuko pia. Obinna, usisikize mtu, achana na watu. The journey still continues. Si hii peke yake, mimi najua vitu mingi zinakaa. Watu wengi sana utamani kuingia kwa hiyo Obinna TV. But ukipata chance shukuru. Na ukishapata chance usiarie mahali penye umetoka. Yes. So thank you very much, Obinna. Asante sana. Mimi for the first time naenda kuona president. Sijaiona president, namsikiaga na umeona?
Yeah.
Ngaje ni mdosi wangu lakini sijai muona mimi. But I'm going to feel very much pleasure kupatana na president. Nashukuru sana Obinna. Usiniachilie, mimi nataka kuambia Obinna usiniachilie. Usijaribu kuniachilia. Mimi sasa hivi ni kijana yako. Wewe ni kama babangu kwa media. Wewe ni babangu wa social media. However much watu watasema ati naweza kuwa na simp, lakini Obinna is my mentor kwa social media. Huyo ndio babangu wa social media kuanzia saa hii na kuendelea mbele. Hivyo tu ndio naweza nikasema.
And of course kuna mafans wenye walikuaminia, walikusupport hata after ushapewa victory kachukuliwa, they were still with you. Ongea na mafans tukimalizia.
Na bado wako wamenisupport manze, wamekuja DM. Unaambia bwana, umejikaza bwana, endelea hivyo hivyo, unaenda mbali nini nini manze, asanteni sana manze, mimi nawashukuru bana. Kama sio nyinyi bado singekuwa mahali niko. Juu ni nyinyi mmekuwa mkiona video zangu mpaka nikakuwa reached out. Manze, kama sio nyinyi singekuwa hapa mahali niko. Na bado kuna wale mahaters, kama sio nyinyi kuni hate, video zangu haziwezi trend. So muendelee tu kuni hate. Mimi niko tu sawa. Kwa about Obinna tunaweza ongea mingi sana tukimsifu tuharibu. Huyo jamaa ni mtu muungwana sana.
So thank you so much for your time. Social media tukupate kama nani?
YouTube Mr. Clear the Air. Kwanza YouTube tunanunua gari kama hiyo Obinna. Mkini subscribe YouTube tunanunua gari kama hiyo Obinna. Tunaweka tena 66. Ili mlisema ni Illuminati, tunaweka 777. Sawa? Tunabuy. Mni subscribe pale YouTube at Mr. Clear the Air, niko na 50K subscribers. Kwa TikTok pale ni Mr. Clear the Air. YouTube Alan Askoyo Wetindi, mnaijua nyinyi.
Thank you so much for your time. Guys, that was one on one with Mr. Clear the Air. Till next time,